Imejaa chima kolokocho. Wewe, wewe, wewe. Hamna huyo. Jaza. Wewe jaza wewe. Agopo mtu hapa. Leo nakwambia mtakoma leo. Wewe. Jaza. Jaza. Napagaa mie. Napagaa mie.
Hivi vyombo hivi toka juzi vinaingia ndani vinatoka nje, vinaingia ndani vinatoka nje. Sijui unanielewa vizuri. Ndani huku hakujatandikwa. Samani kama nitakutukana, hiki ndio chumba nacho kukalala dada. Unaona hakijatandikwa mpaka sasa hivi.
Sasa nyie na maisha yenu, mimi huko sitaki kujua bwana.
Mazuri haya kweli.
Mashuka mabaya. Njoo. Njoo.
Sasa mimi sielewi nifanye nini au kitu gani nachokukosea mimi mke wangu. Unamuona pale anacheza redi kama nilivyokuonyesha. Mimi sina mtu mwingine wa kumkimbizia kesi zangu zaidi yako.
Bwana shemeji, kwanza tusamee sana. Yule mimi ndio mdogo wangu, sina ndugu yangu mwingine zaidi ya huyo. Lakini kwa hichi kitendo alichokifanya sio kizuri. Sisi hatujamlea hivyo, hatujamfunza hivyo kwa kweli. Sisi katika mafunzo ambayo nimemfundisha dadangu sio kama haya. Najiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini anabadilika? Mimi najiuliza.
Hapo kama unavyokaona hapa yeye
Ningekuwa labda ni mtoto wa kike ningesema labda nikusaidia hata vyombo viwili hivi kuosha, lakini manu. Sasa tulia. Niachie mimi. Tulia hivyo hivyo.
umenituliza bwana shemeji.
Tulia.
Mimi natulia.
Mzimu umetoka wapi?
Msiba kichina utuhusu.
Jamani, bwana huyo! Mwanaume
Mwangalieni kwanza.
Piga mtama. Piga bonge la mtama ukalie chupa tu. Ungejua nimeharibikiwa naye. Jinga wewe. Cho, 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 cho. Ndio nini sasa? Eh? Ndio nini? Una faida gani ya kuota manyonyo sasa? Umekuwa na mimi sema na kutukana naongea kitu ambacho kiko wazi. Umri huo sisi tumekufunza hivyo wewe. Eh? Sisi tulia. Tulia hivyo hivyo. Wewe hivyo una akili kweli umri huo kweli unaenda kucheza lede? Lede. Wewe mwanamke unaenda kucheza lede, mke wa mtu unaenda kucheza lede. Vyombo ni vichafu, ndani kujafagiliwa, unaruka oyo. Oyo, wewe kucheza lede wewe? Eh?
Kaka nisamee, nitaviosha sasa hivi na viosha vyote.
Tukusamee nini wewe? Eh? Mume wako anaenda kutafuta kwenye pilika za hapa na pale, anaenda kutafuta, anapambana na wanaume wenzake huko ili apate riziki kukuletea wewe. Alafu wewe unashindwa kumheshimu mmeo, unaenda kucheza lede. Kweli? Kweli? Eh? Wewe ushakuwa wewe mnyonyo huo. Unavaa msidilia mpaka unakuwa msidilia mkubwa yani kama anavaa tembo. Lakini bado unakiza kitoto.
Bwana shemeji, mimi kesi wewe ndo wakuimaliza. Wewe maliza.
Yaani huyu mimi nimemlea vizuri sana huyu. Eh? Tena kuna kipindi wakati anakuwa kuwa anaanza kuchipukia chipukia, yani unasema ule ubwabu wa shingo unaanza kumwijia ule. Eh? Visani visani ndo anaanza kuvivunja vunja vikombe vikombe hivi vya kabatini kabatini. Basi naona wanaume vinamfuatilia fuatilia nini? Nikaona hii sio tabia nzuri, nakamata piga kibao ndani kulala. Amefika wakati ameolewa. Unakaa na mmeo alafu bado unaleta uvumbulivu mvwi. Ni kwa nini?
Lakini bahati mbaya kaka, mimi sirudi tena. Siendi tena kwenye lede.
Usi ujinga huo. Sasa una faida gani ya kuolewa wewe? Mimi na faida gani na wewe sasa? Mimi kama kakako na faida gani na wewe? Faida yako wewe iko wapi?
Iko wapi? Nauliza iko wapi faida yangu kwako? Naona wewe ukitolewa ukiolewa humu ndani na mmeo umetulia. Basi mimi hasa nikajizungurushisha nikarudi nikaomba hata 200 nikaeleweka, nikaja chakula humu nikaja nikala, nimekosa huko. Lakini sasa unapofanya vitu kama hivi tutafika? Eh? Tutafika? Sasa sijui nikagongee nyagi.
Mgongee banana.
Unasema nini wewe? Unasema nini?
Nisamehe.
Unasema nini? Eh?
Basi nisamehe. Nisamehe, naviosha sasa hivi sirudi tena.
Unasema nini?
Naosha.
Shemeji, muongeze na la upande wa huko kwa sababu nipiga upande huko.
Unasema nini wewe? Njoo. Niombee tena wapi nipige?
Basi. Ah, inatosha.
Eh?
Hizo sehemu zingine mimi ndo ninajua nawezea kumpiga, yani nitajua nimpigaje.
Cheza na hizo. Cheza na hizo. Shika kwanza za ulevi. Hapa chini kuna kisu. Uona watoto waje mavi.
Alafu zawadi yake chezeni, alafu nimpe zawadi yake. Mimi sina kisi.
Haya, kivuruge cheza. Chukua kwa uchafu wako.
Tausi. Tausi mke wangu. Si sasa hivi tu tumetoka kuzungumza pale. Eh? Wewe unasikia kweli? Nimekukuta pale unacheza dede, nikaenda nikanchukua kaka yako, nimekuchukua pale, tumekusema, tumekukalisha chini. Saa hizi narudi nyumbani hapa mke wangu nakukuta unacheza karata.
Kwani mimi kosa langu nini jamani?
Kosa lako ulijui. Wewe mke wa mtu unatakiwa ufanye nini saa hizi kama umeolewa?
Yaani mmekuja, mmenisema, nimeelewa. Nikajua labda nyinyi mnaogopa mimi kwenye rede, labda nitavunjika mguu, mtanipeleka hospitali, mtatoa hela zenu. Nikamwambia mashoga zangu basi kama ndio hivyo twendeni nyumbani, tumekaa tucheza karata. Hapa tupo nyumbani. Kuna kosa gani? Nimeondoka nje hapa. Si tupo hapa hapa nyumbani.
Tambua mimi niliyekasimama hapa ni mume wako, sawa? Mimi ni mume wako, hujanioa, nimekuoa wewe. Humu ndani siku hizi upiki kwa wakati, ndani humu nguo zangu mimi hazifuliwi, ninavaa shati na makunyazi hii kama imetafunwa na kenge. Nani wa kunyoosha hii kama sio wewe? Eh? Hivi mke wangu wewe utasikia lini kiukweli? Mke wangu mimi ninakuahidi haki ya Mungu na mtume hapa nilipokasimama, utaona mkono wangu mimi kukupiga wewe. Sawa? Yaani mimi wewe sitakupiga, sitakuadhibu. Na nyinyi hamuna kwenu nyie. Eh? Nyinyi ndo mnaochangia kumharibu mke wangu huyu.
Asana, wana shida gani jamani?
Nyinyi mnachangia, nyamaza, sizungumuzi na wewe. Wewe nyamaza. Nyinyi mnachangia kumharibu huyu mwenzenu ameolewa. Kama nyinyi hamjaolewa, sawa, basi msiharibu ndoa za watu. Mnanisikiliza? Mnanielewa nachokawaambia mke wangu?
Kwani mimi kosa langu ni nini?
Sio kosa lako nini? Mimi hapa kula kwa mama ntilie naona kama nazini kwa sababu nimeoa.
Sasa
Natoka hapa mimi naenda kula mgawani, kweli Tausi upo?
nyinyi hapa mlivyoondoka, shilingi 10 nyekundu mjaniachia, mlitaka mimi nipike nini sasa?
Sukari hakuna ndani.
Sasa sukari nikupikie chai mchana?
Alafu Tausi, mbona una majibu ya kadaa hivi? Eh? Tausi. Tausi.
Endelea wewe.
Wewe.
Hey, jamani nini?
Mimi ninazungumza na nani hapa?
Ah.
Mimi sipendi dharau. Jamani nyinyi hapa mimi ninawaheshimu. Tena ninawaheshimu sana, nisije nikafanya kitu hapa mpaka shetani mwenyewe akanikataa.
Sasa shaisha jamani. Bana, nani anacheza?
Unaona madogo, si ndio?
Endelea.
Ubavu mkubwa wewe.
Mwanaume Mswahili. Yaani ni Mswahili kupita maelezo. Ah.
Makelele yote najua kali hii.
Anamaliza mafuta yake tu mwilini najua hili. Nani anacheza?
Nacheza mie.
Tausi, mke wangu, unafanya nini usiku? Yaani mpaka saa hizi hujalala? Taa hujazima. Mke wangu.
Nilikuwa nachati na rafiki yangu mume wangu.
Tausi, mke wangu, kuchati na rafiki zako usiku kama huu kweli?
Hivi Tausi, kwa nini usikii? Kwa nini unapenda kunifanya kila siku niwe ninazungumza nionekane ninagubu? Tausi, kwa nini mke wangu unanifanyia hivi? Rafiki yako gani uliokaa unachati naye usiku?
Nilikuwa na chati tu kawaida, kwani kuna ubaya gani mume wangu?
Nani? Hebu lete kwanza. Haya, Kondo ndo nani?
Kondo huyu ni rafiki yangu, yuko South Africa.
Wa kike huyu?
Wa kiume, lakini rafiki yangu wa kawaida tu.
Umeona mambo yako unayo ukayafanya. Unajua mke wangu wewe usizungumuze vitu afu kama ukawa unanipanda kichwani, sawa? Yaani usitengeneze mazingira kama wewe ndo umenioa. Umenielewa vizuri? Mimi ndo nimekuoa wewe na nimekuleta hapa ndani, sawa? Kwa hiyo usinitengenezee mazingira mimi ya kukuharibu wewe. Sawa?
Nisamehe.
Mimi vitu vingi unavyokanifanyia hapa hakuna kitu kinachokanifurahisha hapa.
Ndio maana nimekuomba msamaha mume wangu, nisamehe yaishe, maana saizi usiku makelele watu wataanza kusikia tu makelele.
Hebu zima kwanza simu yako hii.
Lakini umenisamehe.
Zima simu kwanza. Samaha unapita pita bila, zima simu kwanza. Nadharau sana wewe mwanamke wewe. Haya, weka kule simu yako hii. Nimekusamehe, tulale.
Asante.
Unajua bwana shemeji bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Na katika ujio wangu mimi bwana shemeji, kuna tatizo lililokatokea jana usiku kati ya mimi na dada yako. Sawa?
Ndio.
Jana usiku wakati tumelala, mwenzangu yule alikuwa anachati, kwa sababu nimeamka hivi nimekuta anachati usiku huo. Anachati, ninamuuliza unachati na nani? Oh, mimi ninachati na mashoga zangu sijui nini, kilikwenda kikarudi, maneno maneno kibao ya kunipelemba pelemba kunipetipeti.
Ah, sawa kama ulikuwa unacheza na marafiki sawa.
Nisikilize. Nilichokakifanya mimi nikakwapua simu ile. Nilipokwapua kuja kuangalia message ya mwisho aliyokawa anatuma, kumbe alikuwa anachati na mwanaume.
Oh oh.
Umenielewa? Sasa basi, mimi mwenyewe mke wangu yule sijawahi kuchati naye. Ukiona message kwenye simu yangu, ujue tafadhali nipigie.
Oh oh.
Umenielewa? Sasa katika hali ya kawaida bwana shemeji, mimi ninakueleza wewe kama wifi yangu.
Sawa. So, mimi si wifi, ushaniita wifi. Si ndio?
Wifi shemeji, yani ukiona mtu anakuita wifi yani shemeji, yani anaiboresha, yani hapo nimeboresha wifi shemeji.
Sasa kwa mimi nimekataa nini labda kwa mfano?
Wewe hujakataa, sema ndo ninakuomba mfikishie mdogo wako. Umeelewa kwamba dada yako mimi ananikosea. Vitu kama hivi hakuna mwanaume anayekaweza kuvumilia zaidi ya mwanaume mimi.
Oh oh.
Sasa ukiona hivi ujue amenifika kooni, nikaona nikufikishie. Sijamuona mwingine wa kumletea kesi zaidi yako.
Bwana shemeji, sasa nikwambie. Unajua ulishaleta kwangu, si ndio? Umeleta kwangu na mimi si kama mahakama ya mwanzo, imekuwa kama mahakama ya mwanzo.
Sio mahakama ya mwanzo, wewe ndio uliyekaniozesha mimi. Wewe ndio unayekakutambua.
Sawa.
Kwa hiyo kesi hizi mimi nimpelekee nani zaidi yako?
Sawa, nisikize sasa. Mimi nimekusikiliza vizuri. Niachie basi tatizo, mimi nitaongea naye kwa sababu tatizo ni dogo, na siku zote wanakuambia hivi, siku zote unapokatakata kitunguu lazima vimichozi vikudondoke. Yaani hata kama una ugumu gani.
Sadaka.
Na mimi hapa ndo chozi lishanitoka, sina budi ya kupangusa.
Basi sawa, mimi sio ukaaji sana hapa. Ngoja nifanye kinachokawezekana nikaendelee na harakati zangu. Sawa bwana shemeji?
Sawa.
Basi ndio hivyo bwana, mwambie mdogo wako bwana. Sio maisha mazuri haya.
Yaani mwanangu nakuelekea sasa huko ndio kesi zote zinasikia bwana shemeji mimi na mwana ndani sijafu. Yaani wewe hivi nikuulize kitu. Hivyo mdogo wangu utakuwa lini? Utakuwa lini wewe jamani, utakuwa lini? Eh? Hivi kweli wewe jana tu umetoka kusema kuhusu Lede. Unacheza Lede mtu mzima. Haya. Wewe jua lote hili jua unapoliona linavyowaka umri huu ukacheze kombolela, unacheza kombolela kweli saizi kweli?
Lakini kaka, kwani kuna ubaya gani? Hivi mimi nipo maeneo ya nyumbani nacheza kombolela. Mara usicheze lede. Mimi nimeelewa sijacheza lede, nimecheza kombolela. Alafu sasa mimi nacheza maeneo ya nyumbani. Hivi mimi nacheza maeneo ya nyumbani na mtu ambaye anaenda kudanga huko kwenye mabasi kwenye nini, bora yupi?
Wewe unashinda ukaa nyumbani kufanya vitu vya maana, unakuja kucheza kombolela, jua kali jamani, jua kali unacheza kombolela kweli? Hivyo mdogo wangu una akili gani wewe eh? Umekatoza tu jamani jana mambo ya Lede. Leo mchana kutwa kombolela. Eh? Eh? Alafu kibaya zaidi kanitoka kunifuata sasa hivi shemeji yangu. Mmeo amekufumania na message usiku saa 9 sijui saa 8 usiku saa 10.
Unachati na mabwana, I love you, I love you too, forever, forever together you tomorrow is you, me I'm coming. Wewe kweli?
Yule mwanaume sio na matatizo gani? Mimi jana usiku nilikuwa namtumia message rafiki yangu. Kaona yeye. Alivyoona kaanza kunimind. Kaongea, nikaona isiwe tabu. Nimeongea naye nikamuelewesha na nimemwomba msamaha ameisha. Sasa inakuwaje sasa mambo ya ndani yatoe nje? Kaka unajua unapendelea muda mwingine bana.
Ha?
Mimi kila kitu, mimi kila siku mimi mtu wa kusemwa tu, kusemwa. Sasa kama mimi kwa nini nilimwomba msamaha na tukaongea kaisha mpaka kufuate wewe?
Ah, toka nyumbani. Toka, toka, toka. Nenda nyumbani wewe. Kwenda. Wako nyumbani huku. Ng'ombe, nenda katulia kwa mmeo huko. Hii jamani. Sasa mimi na mtu kweli hapa?
Mwogo unauzaje?
200 kipande.
Nikatie basi nionje kwanza, kipande 200 tu. Miogo yako mitamu. Unachukuliaga wapi?
Hapo rangi tatu.
Rangi tatu. Sasa kwa nini usio unachukulia stereo kule Temeke?
Mbona hapo rangi tatu mizuri kuliko hata huko stiri?
Hapana, stereo pale si wewe ukipanda tu chuma hapa fasta tu unaenda unarudi. Nakuta lundo kule unachukua mpango, mambo yanaenda. Yaani miogo mizuri kama we mwenyewe ulivyokawepo yani. Unaitwa nani?
Asmini.
Azumini. Wewe mtu wa Tanga wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Si nilivyo kukutazama ulivyo kawepo, ngozi yako hiyo na jina lako hiyo. Mimi na rangi pia inachangia.
Au kwa sababu ya rangi?
Msingi wako huu bei gani?
Mimi nimeanza na 5,000 tu.
5,000. Biashara unayokafanya hii? Una nazi?
Nazi nimeishiwa hapo.
Mbata. Zimekata. Karanga bei gani?
Karanga 100.
Hebu kwanza na karanga. Hizi ni gesa 500. Za 500 kabisa. Kwa hiyo jumla hapo inakuwa bei gani?
700.
700. 700 utaniongezea na muogo kwa shilingi 300, jumla itakuwa 1,000.
Aya.
Sasa Azumini, kuna kitu mimi nataka kukuambia.
Be.
Mimi bwana ninafanya fanya biashara. Hala kuna kabiashara hivi nimekaanzisha, ninachotaka kufanya nataka nikushirikishe ili uachane na mambo ya kuzunguka zunguka, eh? Unanielewa? Yaani mimi ni mfanya biashara. Sasa hiyo biashara naona mtu wa kukava pale hakuna, ila wewe unaweza ukakava pale alafu na mambo yakaenda fresh. Unanielewa? Sasa bila kujali kama hutojali, wewe niwekee tu namba zako humu kwenye simu. Alafu tutawasiliana kwa ajili ya nini. Usiogope, hii simu ya kwangu, usiogope. Weka tu namba zako hapo. Alafu tutawasiliana. Kutokana wewe nimekuona mpambanaji, alafu hii biashara mimi ninataka uiache. Umeelewa? Hiyo ndio namba yako. Ndio kaishia 37 hii. Kwa mimi kwa majina ninaitwa Senjele. Senjele Kadewele. Nimezaliwa Tunduru lakini nimekulia sana Songea. Hapa Dar es Salaam hapa nilikuja tu kufanya fanya michakato na biashara na mambo yangu yamenyoka.
Ah, naomba hela kwanza.
Ha? Pesa yako sijakupa. Nikutoa hela.
Sa, naomba niombe change pale dukani mara moja.
Usiogope, mbona una mapepe kama hivyo unakurupuka kama chafya? Hiyo zuia. Zuia, mimi nitakupigia simu, sawa?
Aya.
Nitakupigia simu tufanye harakati.
Aya, sawa.
Zungumuza, ninakusikiliza.
Hivyo siku hizi friji lako bovu eh?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Na maana gani ujue? Ilikuwaje vitu vya ndani tumeongea chumbani tukaongea yakaisha, ukamfuata kakangu kumwambia, una maana gani?
Haswa hapo ndo nilipokawa na pahitaji hapo. Tausi, wewe mimi ni mke wangu. Tena mke wangu wa halali kabisa, na aliyekaniozesha ni yule kaka yako yule. Hakuna ndugu mwingine naye kamuelewa mimi au naye kamfahamu zaidi ya yule. Wewe una ndugu hapa?
Hivi tulikaa ndani tukayaongea yakaisha, nikaomba msamaha kwa sababu mimi nilikuwa namtumia message rafiki yangu tu. Ukaja juu mwanaume unapaparuka. Lakini nimekuomba msamaha kutaka tu yaishe ili mradi amani ipatikane. Tumeyamaliza, bado umeatusha hii. Kwa kaka imeenda kufanya nini?
Huwezi kuomba msamaha pasipo kukawa na kosa. Wewe jana mimi umenikosea. Sawa? Muda wa kulala usiku tumelala, mtu na mke wake tumelala, wewe unachati usiku. Hivi ni mwanaume gani anaweza kuvumilia uliokuwa unayafanya jana usiku hapa?
Sasa kwani kuna ubaya gani? Kwani mimi nimetuma message mbaya? Na ndio maana sikutaka makelele. Nikaamua tu niombe msamaha yaishe.
Na ndio maana mimi nikatoka nikapeleka kule.
Mimi si nishakuomba msamaha kaisha, sasa kitu gani kilichokufanya upeleke huko maneno?
Sikiliza. Walama kulila filikulala. Ukimwamsha aliye kalala utalala wewe. Sasa usiniamshe. Usiniamshe ninakwambia. Sawa? Hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia ujinga unaokaufanya wewe hapa. Mimi sipendi ujinga.
Na mimi pia sipendi.
Na ukiligarambua tena sio hili tu. Na lingine tena nitapeleka.
Na ukipeleka na mimi nikijua umepeleka nitakachokifanya utanijua kama Tausi au nani.
Toka hapa.
Mwanaume mzima friji lako bovu. Ongeza gesi basi.
Sasa hivi. Najua umeshtuka kuniona hapa saa hizi. Najua nilipo kakupigia simu pale mpaka ukawa umenielekeza. Unajua mitaa hii hapa mimi mwenyeji mwenyeji. Ulivyo kaniambia niko sehemu fulani nikajua siwezi kupotea. Sasa nilipo kakupigia sasa hizi kwanza.
Kwema.
Najua mimi nimekupigia simu nikiwa na sababu. Kuna jambo ambalo lililokanifanya mimi nikupigie simu. Najua kiukweli, yani ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi sikuwa na biashara yoyote ambayo nayo kataka kufanya na wewe. Isipokuwa tu nikaona nije nikuambie ukweli. Mimi bwana nina mke, nilibahatika kuoa mke. Lakini mwanamke yule kiukweli ana mitihani, ana changamoto ambazo kiukweli mtu kuvumilia inakuwa vigumu. Yaani hata saizi nilivyokupigia simu nimekuja nyumbani nimekuta changamoto, ndio nikakukumbuka nikasema sasa ngoja nimpigie kwanza Asumini nijue yuko sehemu gani, basi hata nikazungumuze naye.
Pole.
Asante, japo sijapoa. Sasa Asumini, iko hivi, mimi bwana nina shida. Pia shida yangu nahitaji msaada wako. Jambo la kwanza ambalo ninalotaka kuhitaji ni kwamba nataka kufahamu wewe hapa mjini unaishi wapi, unaishi na nani? Yaani vitu kama hivyo nikifahamu, halafu mimi nina jambo la kukueleza wewe mwenzangu.
Sasa mbona kaka mambo yote unataka kuyajua leo leo? Afu una haraka ya kuyajua.
Sio haraka, unajua kila jambo lina sababu. Yaani wewe usione mtu anafanya jambo ukaona amekosa sababu. Mimi mpaka nafanya hivi ujue nina sababu za msingi. Ndio maana nikaona nikupigie simu tujaribu kukaa kuzungumza.
Kiukweli hapa mjini mimi sina ndugu. Nimetoka kijijini, nimekuja kutafuta tu maisha hapa.
Ndio.
Baada ya kuja hapa mjini kuna dadangu tu mmoja wa hiari ndo aliyenipokea, akanifundisha maisha, tunapita hapa, tunafanya hivi. Mwisho wa siku nikamwambia dada, mimi sasa hivi naomba nikajitafutie maisha, nikishindwa nitafanyaje? Nitarudi. Kwa ndo huyo tu mmoja.
Sasa vizuri. Sasa kwa sababu hata katika vitabu vyetu vya dini hivi vinatuambia kuzini dhambi. Unielewa? Na mimi nilivyokuona pale ulivyokanihudumia miogo ile na nini kalanga, basi mimi nikaielewa huduma yako kiukweli. Nikakutazamisha hivi nikasema hapana. Yaani nikakutazamisha zaidi ya kukutazamisha. Nikaona hapa naweza nikapata jambo. Sasa mimi sitaki nizunguke sana wakati ukweli uko wazi. Mimi nilitaka nipafahamu anapokaishi dada yako huyo, niweze kuzungumza naye, alafu nifate zile taratibu zile, sawa? Yaani ikiwezekana mimi wewe nikuoe uwe mke wangu.
Nakuelewa, naomba tu yani sijui nikwambieje. Labda naomba tu nikwambie kitu kimoja kakaangu.
Usiniite kaka bwana, unavyokaniita kaka hivyo bwana.
Yaani ninaona kama unanikataa hivi kidogo, unaonekana.
Naomba basi nikwambie kitu kimoja Mr. Senjele. Naomba niende nyumbani nikalitafakari hili jambo kwa kina kabisa. Ili hata kama nikisema moyo wangu sasa nifanye kitu fulani basi uridhie.
Mimi ninajua sasa kwenye kufikiria hapo ndo kuna hivyo, lakini sasa jitahidi kunifikiria mazuri, sio mabaya. Wala mimi sina lengo baya mpaka ninazungumuza hivi.
Basi tuseme Mwenyezi Mungu ajalie hili jambo. Kwa sababu ushanipigia na namba yako ninayo, basi tutawasiliana.
Wewe nenda kafikiria. Sawa. Asumini fikiria basi.
Sasa
Ah, unabidi nani ukate mstari.
Naingiza
Afanye kata mstari tu basi. Na hivyo unaruka unakata mstari kwa ajili hii umeitoa peke yake.
nje.
Wewe kimeingia ndani leo.
bahati yako hiyo wewe.
Alafu anafanya makusudi kutoa moja moja imada apige mikato.
Si ndio vizuri ha?
Huyu mjanja. Haya.
Mwisho mara tatu.
Toa na wewe.
Sasa hivi mwisho mara tatu.
Wewe ukitaka toa na wewe.
Tausi. Tausi. Mke wangu. Wewe mke wangu. Tausi. Tausi mke wangu. Yaani wewe unacheza dako hapo wakati maharage yanaungua kule. Tausi hizi akili kweli hizi? Halafu na nyinyi dawa yenu inachemuka nyinyi.
Tanua maharage mengine nitainjika.
Ukanunue maharage mengine uinjike hapa. Tutakula saa ngapi? Haya maharage yenyewe mimi ninayaelewa vizuri haya. Ukipika leo haya yanaiva kesho haya. Yaani wewe ukachukua maharage mengine uje upike hapa. Hivi Tausi wewe mimi ninakosea wapi? Nimekosea kukupenda? Hivi maisha gani tunayokaishi humu ndani? Unabandika maharage tena kwenye jiko la gesi wakati kaa upo humu kuna kuni kule kwa mama Azumini, unaweza ukafanya hivyo. Mimi silaumu gesi hii kuisha. Maharage yaliyokaungua haya mimi ninakula nini saa hizi?
Mungu karibu.
Kamata hiyo mboga. Kwa hiyo uiandae ufanye mchakato hapo, harakati harakati, uandae sosi tu tuposonge hapa.
Haya.
Halafu mimi leo kiukweli nyumbani mimi sirudi. Talala hapa hapa.
Eh?
Yaani kama nilivyokazungumuza nimesema nyumbani kule leo sirudi, mimi nitalala hapa. Ita maswala hayo bwana. Kuna usalama hapa? Au we? Ah, siogopi. Asa.
Ndio unaenda kwenye kula mbakishie baba huko. Eh? Mbakishie baba sasa. Naona sasa unaanza michezo mingine sasa, kula mbakishie baba ndio unaenda sasa. Ah, unaenda wapi sasa?
Yaani kaka, kila muda unaona na mimi mkosefu tu, kila muda unaona mimi mkosefu tu. Yaani hata nikitembea basi mimi naenda kufanya mambo ya ajabu. Kakangu nina matatizo, yaani mguu huu mimi nilikuwa nakuja kwako.
Ehe, una matatizo gani makubwa? Hebu niambie basi.
Yaani kaka, mume wangu tokea jana hajarudi. Mimi mpaka dakika hii mimi sielewi. Ingekuwa mimi hapo mngeanza kuongea maneno kibao. Mimi sielewi. Kapata matatizo, kagongwa na gari, yupo monchwari, sielewi yuko wapi.
We, usiniambie wewe. Unasema nini dada?
Ndio hivyo hajarudi. Mimi sijui nafanya nini na ndio maana nilikuwa nakufuata wewe.
Au katekwa nini?
Sijui.
Sikawa ndoa nyeusi imempitia. Mm. Ah. Hamna bwana, sema nini? Mtoto wa kiume dadangu anaenda kutafuta, na kwenye kutafuta kuna mambo mengi. Umeona bwana eh? Kuna kukosa na kupata. Kuna wakati mwingine unapiga dili na kuwa limegoma, na bwana lale nipige kesho. Unaona bwana, kwa sababu mtoto wa kiume anaga shida kwenye kutafuta, anakuwa anawaza kutafuta sana kuliko kurudi nyumbani. Unaweza kukuta ameenda kutafuta mambo yamekaa vibaya, kaona ngoja alale tu. Siku mbili tatu sio mbaya, nikirudi nyumbani mambo yanakuwa mchibwenya. Kwa hiyo mambo mengine yanaenda vizuri. Kwa hiyo unatakiwa utulize pressure. Tulia, mimi nitafanya kazi ya kutafuta, najua mwanangu vipi? Mbona nyumbani huonekaniki? Maisha yanaendelea au vipi?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Wewe twende bwana. Mwenyewe kwa nataka nikupitie huku tupige story kidogo. Niende bwana nikadai kule bwana, nasikia kuna mkopo wa visamvu umekuja. Unajua mimi napenda kisamvu eh.
Ehe.
Yaani unayo kanifanyia haya. Mwenzako sijawahi kufanyiwa kama hivi. Mwenzako ninayaona mageni haya.
Kwani?
Kwa mcheza dako yule.
Ehe.
Mimi hajawahi kunifanyia hivi. Nakuta hata maji ya kukoga hayo kama bombani hayajatoka, basi mimi mwenyewe naenda kuteka kisimani.
Sio kweli.
Mimi ninakuambia.
Sio kweli bwana.
Yaani wewe unanipa faraja. Yaani hapa tunauona utamu wa ndoa.
Sasa ungo kwa afanye haya yote kama mimi ninayofanya ungemuoa yule.
Yule si nilimuoa tu kutimiza ahadi.
Ah?
Mimi mjomba wangu mtu wa kuswali. Swali hii na wenyewe wanasema swala tano. Basi akikuona tu unabwela bwela hivi. Na ndio maana hata hili swala lako hili nimeona tu mimi nimpelekee, maana isije likananiu. Umeelewa?
Nikawa kona kona.
Mimi mambo hayo sipendagi. Unaniwezea.
Aya, sikiliza basi nikwambie mume wangu.
Naam.
Nakuomba uende salama kazini, urudi salama, Mwenyezi Mungu akupatie riziki.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakuna kinachokashindikana hapa.
Amina.
Basi ubaki salama na wewe.
Aya, bye.
Sawa mke wangu, utulivu nyumbani hapa.
Kazi njema mume wangu. Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Haya. Alafu nilisahau atakuja nani?
Nini tena? Eh.
Au basi nitaenda tu mwenyewe.
Aya.
Haya.
Shoga yangu vipi? Nimekaa na kusubiri utokei, nikasema natia timu huko huko kwake. Twende leo mstari kati, ledi ya chupa sitaki. Twende tukacheze ledi.
Hivi unajua mwenzako siko sawa eh? Yaani sipo sawa kabisa. Yaani nimevurugwa sijui nianzie wapi. Yaani bora ulivyokuja labda unaweza kunisaidia.
Tatizo nakusumbua.
Leo mume wangu siku ya pili hajulikani alipo. Sijui yuko wapi mpaka dakika hii. Sijui nafanyaje. Sijui ana tatizo gani. Unajua naumia eh? Yaani sielewi. Haki ya Mungu.
Kumbe wewe unapagawa, unachanganyikiwa kisa mumeo. Tulia mama, mumeo kashadakwa huko kwa ndani. Katulia tu.
Hivyo unajua yule umjui vizuri eh? Mimi ndo namjua mume wangu na miaka naye. Mume wangu hana mwanamke mwingine, mume wangu hana mambo mengi. Yaani hana mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Na hapa nilipo nimevurugwa kwa sababu yaani sijui yuko hospitali, sijui yuko monchwari, sijui kapata ajali, sijui chochote panipo nimevurugwa, sijui nafanyaje.
Acha kujifariji wewe. Wewe unamjua sana. Kwa hiyo yule mwanamke duniani peke yako, anapopita kokote anakutana na magogo. Si ndio? Acha uboya wewe, tondoke. Hawa wanaume kampuni yao moja. Mdhamini wao mie. Sio mie. Sema wewe nini cha kufanya tu tukacheze ledi, achana na wewe mumeo bwana.
Nasema siwezi.
Wewe mwanamke vipi wewe jamani? Wewe nimeshakwambia bwana, toka muda sio mrefu nimekwambia wewe tulia nyumbani, mimi nitamtafuta. Sasa wewe unalandalanda, unalandalanda kila saa unalandalanda. Sasa ina faida gani? Ndio utampata huko unavolandalanda.
Kaka, mimi nikae tu nyumbani wakati unajua kabisa mimi mume, alafu nakaa nyumbani nakaaje? Ni lazima nitafute huku na huku nijue kama kagongwa na gari au yuko mchwali, mimi nafanyaje?
Mimi nimekwambia nataka rudi yule mtoto wa kiume anakokwenda unajua kakutana na nini? Labda kazi imekuwa ngumu. Nimekwambia siku zote mjinga ni saa ya kwenda mdogo wangu, sio kurudi. Yule lazima atarudi nyumbani, ni mtoto wa kiume yule bwana, hawezi kupotea, hawezi kufanya chochote. Rudi nyumbani.
Mbona toka jana hajarudi unaniambia narudi? Kaka, mimi sielewi. Ngoja nitafute tafute mimi mpaka jioni nitajua tu.
Umeona eh? Umeona eh? Kumbe inauma. Kumbe inauma. Visiku viwili tu unaanza kuhangaika na mume wako. Umeona inavyouma sasa? Umeona?
Kwa siku mbili umeona ndogo kaka.
Umeona sasa ujinga unaofanya wewe? Sasa anapokuwa na ukatazaga mmeo bwana, sitaki lede, wewe unang'ania lede. Oh, si mume wangu si nini, sina kwa kukaa. Haya, usicheze ofisi. Oh, si nini, sina kwa kukaa. Kulambakishie baba. Oh, mimi sina kwa kukaa. Oh, si nini kombolela. Umeona sasa naye inamumaga hivyo hivyo. Kama ilivyokuwa visiku viwili tu. Yaani viwili tu. Umechanganyikiwa hivi, yule lazima atarudi.
Kwa hiyo kaka, mimi nakwambia matatizo yangu unanisimanga, unafanya kwa sababu hapa maswala ya lede yamekujaje? Maswala ya lede sio kula mbakishie baba. Mimi nakwambia tatizo la mume wangu, unaniambia maswala ya lede sio wewe unanisaidia au unaniambiaje? Mimi sikuelewi.
Nimekwambia rudi nyumbani, mmeo atarudi. Nimekwambia hiyo kazi naiachie mimi. Mimi ndo nahangaika naye, mimi nitajua.
Mimi siwezi kukaa peke yangu, mimi kazi baroni zani unaanza kunisema.
Sasa mimi nimekwambia mimi namtafuta mwenyewe, unaniona yeye nini akaniambia mimi namtafuta bwana.
Hapa. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten.
Mke wangu.
Nani mke wako? Nakuuliza nani mke wako? Kama mimi ningekuwa mke wako ungekuja hapa? Mwanaume hasidi wewe. Hasidi nukta mparamia ukuta. Naomba niachie huyu mende nimalizane naye. Hebu nipishe. Nipishe nimekwambia. Njoo wewe mende njoo.
Subiri kwanza mke wangu.
Njoo nitakuharibu sasa.
Subiri, subiri kwanza.
Niache, niache. Kwa nini ukae nyumbani?
We jamani, jamani, kuna nini hapa?
Kimekusababisha nini? Niache.
We
Jirani, jirani.
mwache kwanza, sikia dada, sikia.
Mjumbe!
Mtaka huyo.
Mjumbe!
Msigombane, msigombane, mtaumizana. Tatizo nini? Eh?
Toka humo na wewe.
Naomba
Toka humo.
We yule sasa.
wewe haya kuhusu.
Wewe.
Naomba kaa pembeni.
Ah, sawa sawa.
Kaa pembeni.
Sawa. Unyumba, twende nyumbani nikakupe.
Wewe nyumbani kwako unanusuna.
Sikia.
Niache bana.
Jirani, jirani.
Tumpeleke, twende, twende.
Niache.
Wewe, kacheza unapochezaga.
Twende, twende wewe. Wewe nini? Twende nyumbani wewe.
Kacheza.
Wewe ni mimi.
Kacheza unapochezaga. Hey, wewe nilikuwa nakutaka sana. Toka. Toka humo. Wewe, toka. Nichungulie nikwambie maneno yako. Nichungulie nikwambie, nichungulie. Kilemba kaa Betina. Hivi wewe na moto babani hujaona mpaka uende kumchukua mwana rafiki yangu? Eh? Unajua mimi na tumetoka wapi? Mimi nakwambia nina uchungu na ndoa yake kwa sababu kwenye kigodoro chake mimi nimevunja mguu, mama nikafungwa pia pia kwa sababu kucheza kigodoro. Alafu uje umchukue kirahisi. Wewe tena alafu nitakuua. Unajua mimi sana mimi. Mbu mende kunguni kiroboto fi. Wewe nimeua. Toka ndani. Toka nikuonyeshe. Wewe. Nani nakwambia mimi nachota mchanga. Hapa naenda. Wewe nahakikisha wewe ukitembea kama unaenda mbele unarudi nyuma. Subiri. Wewe.
Asumini, Asumini. Hebu amka kwanza. Amka bwana, acha kujigeuza geuza. Asumini.
Asumini.
Mbona hivi lakini?
Mbona hivi kitu gani? Hebu amka kwanza unisikilize. Kuna mtu amenitandika kofi hapa.
Eh?
Kuna mtu kanitandika kofi ndani humu. Umeelewa? Sikiliza nikwambie. Mwanzo nimelala, nimeshtuka mtu ananivuta mguu, nikaona kama labda njozi hivi, nikasema nipotezee. Sawa? Baadaye nasema nilale, sasa sijafanya mawasiliano mazuri na usingizi. Nimetandikwa kofi hapa. Sasa mimi ninataka kukuuliza kitu kimoja. Haya yanayokanikuta mimi haya, wewe yashawahi kukutokea ndani?
Ndo kwanza unanieleza habari mpya, hata sielewi chochote unachokiongea hapa.
Usiniambie za habari mpya.
Sasa mimi nifanyeje?
Mimi
Sasa wewe unatokaje nje peke yako afu unaniacha ndani kwa mfano?
Yaani ukatokea ndani humo unaona mazuri. Hebu niangalie kwanza hapa ada. Hakuna alama alama hapa. Yaani hili mke wangu sio bazi wala sio bao, hili ni kerubu.
Mbona hamna alama yoyote?
Yaani hili sio la hivi. Yaani hili la astaghfirullah.
Nisikilize basi kwanza. Sasa tutakaa hapa nje mpaka saa ngapi?
Kwa leo sidhani kama nitapata tena usingizi. Mimi nitakaa hapa hapa. Hicho nini? Hapo.
Sasa wewe unaondoka peke yako ndani unaniacha. Fungua basi.
Habari.
Safi, mambo dada.
Shwari mzima.
Mzima.
Muogo shinga?
200 kipande shoga.
Nipe kwanza nionje.
Haya.
Lakini za kanyaga hapa baba ugo lenyewe uchungu.
Wewe acha maneno yako, onja kwanza afu kitu kiendelee.
Sisi wengine hatujalima.
Oho.
Kumbe hata tuwezi wa shamba hata.
Kwa mimi ndo mkulima. Haki ya Mungu, hebu acha maneno yako. Mle mle umeona?
Mule mule.
Nikukate kipande cha shilingi ngapi?
Cha 200 ndugu yangu, nataka ugali nisile.
Sasa ukimaliza hapa si unanywa na maji tena umeshiba. Maisha ya bongo haya. Nani atajenga?
Vipi mbona stuka?
Beseni langu.
Wewe unajua usinizingue. Sasa nilikuwa hapo sasa hivi hapa.
Wewe dada, beseni langu lilikuwa hapa sasa hivi hapa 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 dada wewe.
Ah, mambo si ajabu. Wewe utakuwa sio mtu.
Wewe.
Wewe hangaika na mwenye shuzi lako.
Wewe.
Hangaika na mwenye shuzi lako.
Senjele.
Na. We nani? Eh? Wewe nani unamwita mtu alafu unajificha? Huo si ujinga huo? Tena upumbavu, tuheshimiane bwana. Wewe kama unataka kumwita mtu, mwite mtu kaa sehemu ya wazi muonane. Sasa unajificha maana yake nini?
Senjele.
We nani? Unamwita mtu alafu unajificha, huo si upumbavu huo? Mambo ya kijinga mimi sipendi, tuheshimiane jamani. Mimi sichezi kombolela hapa. Acheni mambo ya kipuuzi puuzi hapa. Wewe kama unamwita mtu unamfahamu, unamwita unakaa sehemu ya wazi mtu anakuona. Unajificha maana yake nini? Si mambo ya kijinga haya. Wewe kama mtu unanitafuta mtu, basi unasogea tunaonana. Sasa ndo maana yake nini unamwita mtu alafu unajificha? Huu si upumbavu, unajificha sehemu unaniita alafu unajificha maana yake nini?
Wewe unataka gani kama mimi nimekuita? Mimi nilikuwa hapa toka asubuhi.
Asumini, mimi ninakuheshimu. Sawa? Wewe unaelewa nyumba hii na mauzauza hii.
Sasa mimi nimekuita saa ngapi ndo kwanza narudi mume wangu jamani?
Usinivuruge. Oho. Sasa unatoka huko kuku kama umefumaniwa huko maana yake nini?
Nimekwambia beseni langu la mihogo silioni, limepotea. We vipi?
Wamekuibia.
Bora wameniibia.
Huo upumbavu.
Mimi mpumbavu, wewe ndio mpumbavu ulioitwa bila kumwona mtu hapa.
Wewe unaibiwaje beseni wakati muda wote unabeba kichwani?
Nimemuuzia mtu muogo na kuja narudi chini silioni beseni. Sasa hapo unanitaje kwa?
Ah, huo ujinga huo mimi usiniambie.
Sasa huko ndani unaenda kufanya.
Ah, wewe niache.
Yaani mimi ndo nikaa hapa nje peke yangu, wewe vipi?
Mimi kama nilivyokueleza, mimi nimekuja hapa mjomba na matatizo. Mjomba, sio kwamba Asumini anipikii chakula nikala nikalizika, anapika vizuri, ananifulia vizuri.
Lakini tatizo ambalo lililokawepo mjomba, usiku pale nyumbani hatulali. Nikisema hatulali pia nitakuwa kama nimempendelea mwenzangu. Mimi ndo nakuwa silali mjomba, usingizi mimi siupati. Pale ndani mimi ndo nichezea makofi maarufu. Mimi mjomba, pale usiku nikilala kuvutwa mguu hivi, kudondoshwa chini kitandani, yani vitu vya kawaida tu. Na kuna siku mimi nimetoka pale na maji yangu ninataka kwenda bafuni kukoga. Sasa nafika tu mlangoni, ninatoka tu nimemwagiwa maji. Nikashtuka. Nikasema niingie ndani upesi upesi kwenda kuangalia sijaroa sehemu. Nikasema ngoja nikakoge. Nimeenda nimekoga, nimerudi kulala. Mjomba, nimechezea makofi. Yaani bafuni kwenyewe ninaitwa, nikigeuka hivi anayekaniita simuoni.
Wale wachawi wale hawafanyi biashara wale bila kukabidhiwa vijazima na bibi zao, wanaweka kwenye matiti huko. Wale ni vijakula kabisa wengi. Unajua wanawake mjomba, nikupe siri. Wanawake wanarisishwa uchawi wakiwa wadogo hivi. Bibi yake anamchukua, sio wote.
Ndiyo.
Lakini wale waliozaliwa kwenye familia zile za kichawi, na hizo familia huwa haziendelei hizo. Sasa ukienda kuvamia hapo hawakwambii. Hawakwambii. Sasa mjomba, watakuvunja kiume. Mimi nakwambia mjomba wangu,
Sasa
huyo mchawi.
kabla sijamuoa huyu mwanamke, mimi nilikuja kuomba ushauri kwako, na ukaniambia kutokana na matatizo yanayokukabili muoe huyu. Najua mjomba, kuzini dhambi, wewe mwenyewe ndio ushauri wangu mkubwa.
Unajua hapo kutakuwa vita hiyo. Unaweza ukakuta pengine huko tunakosema ndio kwenye mchawi siko, pengine inatoka huko kwa mke, lakini nadhani tu. Umeona eh? Vita hiyo. Unajua mitala ni mzito, japo Mungu karuhusu. Umeona tuanzie wawili, lakini vita yake hakuna mwanamke anapenda kuolewa mitala. Sasa pengine huyo aliyekuja huyo sasa anataka kuhodhi nyumba. Lakini pengine huyo mwanga, wewe una usiku wewe unajua pale umelala na mtu pale. Pengine kumbe mzee yupo. Ndio uniambie, mimi sikwambii umwache. Umeona? Lakini ni kama hivyo yani. Umeona? So tena uende huko useme, oh, mjomba bwana ameniambia wewe mchawi.
Mimi tabia hizo sina mjomba, sijawahi kuzungumza chochote kwamba mimi ndo unanishauri unafanyaje. Wewe unanitetea mimi kama mjomba wako. Basi mjomba, mimi nisichelewe sana hapa.
Unaweza ukamkuta na vijazima kaficha wale ukapata ushahidi.
Sawa mjomba, basi mimi nisiwe kaaje sana.
Lakini usiseme nimekwambia mimi.
Hapana. Mjomba bwana, mimi mjomba, mimi nina matatizo mjomba.
Mjomba ndo ukubwa. We, unaona sisi hatujui kabisa utamu wa kuingilia wake wawili. Wewe ukajifanya ukazoa. Sasa ulitegemea nini mjomba?
Tena safari nimekuona. Hivi Tunu, wewe ni mwanamke wa staili gani kwanza? Eh? Yaani wewe umenikuta mimi pale ninafanya mambo yangu. Wewe ukatoka pale ukakurupuka kwenda kupeleka umbea kwa rafiki yako. Haya sasa ulivyokapeleka umbea kule umenufaika na nini? Hizo fitina, fitina sio nzuri, fitina hazijengi hii dunia. Yaani wewe unatoka hapa unaanza kugombanisha gombanisha watu tu, unawafitinisha watu, au waliokuwa anayafanyia yule ndugu yako wewe unaona mazuri. Katika hali ya kawaida mwanamke kama wewe hutakiwi kuwa hivyo ulivyo. Ndio maana uolewi wewe. Kila siku unapita tu kumbwela mbwela mjini hapa mtaani hapa unapita mbwela. Hakuna asiye kuelewa hapa. Sio vizuri. Yaani wewe unakaa kugombanisha gombanisha watu tu, unafitinisha watu. Haya mmekuja kufanya fujo pale, umeambulia nini kama sio kujizalilisha tu? Eh? Mambo kama hayo muyaache, mambo mengine hayawahusu. Yule mimi mke wangu nimemuoa na huyu tena mke wangu. Kwa hiyo mimi ndo mtu wakati wa kuweza kuyasobu yale, sio wewe. Wewe unakuja pale unaanza kugombanisha gombanisha watu. Hiyo tabia yako mimi sijaipenda. Tena bahati yako sikuwa na jaziba ya karibu, ningekuasha makofi. Mpumbavu wewe. Wewe unafikiri mimi ninapenda maswala haya? Au anavyokanifanyia yule wewe unaona sawa? Mimi nikasema nirudi kule nipate kidogo tulizo la nafsi. Nyinyi mnakuja mnaanza kuleta leta mambo yenu. Wewe jiangalie. Tena jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Mpumbavu wewe.
Mimi nitakuvuruga. Mimi sio wa spoti spoti. Tena bahati yako hata leo umenikuta niko safi hapa. Yaani nimekumind ningekuwasha hata makofi shefu wewe.
Pie. Hivi wewe mimi nikuogope wewe nani? Unajua mimi nilivyokuwa nimenyamaza ulichukua mimi nakuogopa. Mimi nilikuwa na kudownload tu nikujaza kwenye faili langu. Mimi yule nitaendelea kumwambia kwa sababu mimi kama dada yangu. Alafu mimi nifanyie ache umbea nifanye kazi gani?
Alafu wewe Tunu. Wewe Tunu wewe. Hapa. Sogea hapa. Hivi nikuulize swali. Haya nayo ukayasikia mimi hapa ndani hapa. Wewe nawe unayasikia?
Mbona sikuelewi?
Unielewi? Narudia tena. Nasema hivi, haya nayo ukayasikia mimi hapa. Na wewe mwenzangu unayasikia au ndo mimi tu peke yangu?
Mume wangu, sikuelewi unachoongea.
Leo mimi utanielewa. Saizi Asumini, kiukweli nimevurugwa zaidi yako. Wewe mimi mke wangu. Tena nimekuoa kwa sheria na taratibu kama zilivyoandikwa watu wazifuate. Sawa? Na kikubwa ambacho mimi nilichokakifanya kwako wewe siwezi kusema nilikosea kwa sababu nilivyokukutazama na matendo uliyokawa nayo vitu viwili tofauti. Nilikuchukulia binti taratibu, staarabu, mwelevu, sikivu, binti nzuri, mwenye kala adimu, lakini sasa mambo yanayokaendelea hapa ndani kiukweli yamenishinda. Umenielewa vizuri? Mimi hapa naongea ukweli wa Mungu. Asumini wewe una mauzauza. Sawa? Mimi nimeshindwa kuvumilia. Sasa bora hata nirudi kule niliko katoka kwenye rede kule. Hapana, ila leo nataka nifanye maamuzi ambayo sikuwahi kuyafikiria kuyafanya.
Maamuzi gani?
Utayaelewa tu. Umewahi kuuona mwandiko wangu?
Hapana.
Hujawahi? First leo. Mimi Asumini wala sikufikiria kufanya maamuzi kama haya. Ninatoa maamuzi haya, najua mwenyewe yananiumiza, lakini sina namna. Kamata zigo. Mzigo wako shika huu.
Nishike nini? Hicho nini kwanza?
Kamata kwanza, halafu maelezo yanafuata.
Hata mimi nitashikaje kitu ambacho sikijui ni nini na kuuliza?
Hii hapa mke wangu talaka.
Eh?
Yaani ninakuacha kuanzia leo, sio mke wangu.
Mume wangu.
Mimi siwezi kukaa na mtu mwenye mauzauza. Makofi napigwa peke yangu, wewe upigwe. Sijui manyang'au nyang'au mengine ninafanyiwa peke yangu, wewe ufanyiwe.
Ah, mimi sitaki, mimi sichukui.
Wewe utakamata hii. Kwa sababu hii si mfano wa kisheria. Hii wewe utaikamata na mimi hapa sasa navyo kaondoka hapa ndo jumla. Uniona hapa tena hii? Utajua mwenyewe.
Nikusaidie nini bidada?
Unaniuliza nikusaidie nini wewe? Mwanamke mchawi mkubwa, usiyejua stara mwanamke iko wapi. Wakunigombanisha mimi na mume wangu nikaachika. Umeroga, umezunguka kaskazini, mashariki, magharibi, ili mradi niachike mtoto wa mwanamke mwenzio. Ulipokuwa una haya wala stara mwanamke.
Asante Mungu. Umeachika shogangu?
Mimi na nani wa kuachika? Au mimi na nani mwenye mume? Uongo kwa mume ungemwacha yule atange tange ovyo. Umeshindwa kumpikia, umeshindwa kumtunza, umeshindwa kumfanya kila kitu, na ndio maana akaja kwangu akavipata.
Wewe ulijua mchawi mimi, si ndio? Ulijuaje kama mimi sio mchawi, kama wewe sio mchawi? Na ukijua uchawi kuupika lazima ujue kuupakua. Uliona mimi nimekuloga, mbona ulishindwa kupakua?
Sina time hiyo wala sina muda huo, labda nikwambie.
Hey! Nicheke nenepe nikonde na bwana. Mwanamke uliyetimia ukakamilika chini na juu, umemchukua mume wa mtu, ukampikia, ukamfuria, ukampa vilivyostahili kupewa, si ndio? Kilichokushinda mpaka akakuacha kitu gani?
Wewe umeroga.
Wewe mwanaume hawezi kushindana na alipotokea wewe. Sikiliza nikwambie wewe demu. Yule mume wangu na atabaki kuwa mume wangu, upo? Cha kwanza kwako mazoezi, kwangu mechi. Hapa atarudi tu. La, hasiditi kibiriti yule.
Acha kutumia uchawi, tumia mwili wako uone.
Ha. Wewe na bado kwa mwanamke gani naye?
Una haya mwanamke uliokuwa umesubaishwa. Nenda kule.
Ukienda mbele kama unarudi nyuma.
Mimi naye nani mwanamke?
Wewe Mimi ndo mwanamke.
Mimi naye nani
Ungeachika.
Ningeachika mbona mimi nimekufuata nikaanza kulia? Wewe uloachwa, mimi mwanaume kaniacha, nimempa. Umempa nini? Umempa nini wewe chamana? Leo hasiditi kibiliti. Mwanamke gani? Ukienda mbele kama unarudi nyuma. Mwanamke uambiriki ushikiki, mwanamke hukamatiki, ukiinama rojo ukiinuka tope. Kwenda. Halo, leo burudani, leo nitakula ugali ukanishuka. Karibu mama.
Salama mke wangu. Mke wangu mimi nimekuja hapa. Cha kwanza mimi ninataka unisamehe mke wangu, naomba unisamehe mwenzako. Yaani mke wangu mimi sio kama nilifanya hivi kwa kupenda. Mimi sikufanya hivi kwa kupenda mke wangu, isipokuwa tu yale maumivu uliyokawa unanisababishia. Nakukataza kucheza ndako, nakukataza kucheza rede, mpaka kombolela unacheza. Wewe mtu mzima, vitu kama vile waachie mabinti wale. Lakini sasa mke wangu, yote yaliyokatokea haya, mimi kusema sasa nitafanyaje kupoza moyo huu, ndo nikamfuataga binti yule. Yule binti yule mimi nilimposa kabisa yule, kwa sababu wanasemaga dhambi ya kuzini haijawahi kumwacha mtu salama. Nikasema tu nimuoe kabisa, lakini niliyokakutana nayo kule, jamani, mwanamke mchawi yule, mimi sijawahi kuona dunia hii. Yaani anajua kuloga, yaani analoga mke wangu, unajua kulogwa. Yaani mimi pale nililogwa. Nakueleza hivyo mke wangu. Sasa kilichokafanyika pale, yani unakuta usiku nalala nashangaa nimepigwa makofi. Nikiamuka hivi aliye kanipiga simuoni, nikicheki yeye anajifanya anakoroma. Yaani anajifanya fofofo kabisa hivi. Basi mimi nikawa ninavumilia vumilia hivi. Sasa ya juzi juzi haya ndio yamenimaliza kabisa. Yaani mimi ninajikuta kabisa nimelala, yani najikuta niko Songea tena bomba mbili kabisa Samara huko kama unaenda Lisaboni. Nyumbani kabisa. Juzi yenyewe inaonekana mimi ninafua, nipo Songea nafua mpaka nguo za dada Zawadi. Sasa nikasema huyu mwanamke mimi staili hii kweli siwezi kuvumilia. Yaani nikasema tu bora nirudi kwenye matatizo yako haya, nitaweza tu kuyastahimili. Lakini sio yale. Mimi saizi nina wiki usingizi siujui. Nikienda kazini mimi ninachapwa huko. Yaani sometime ninatoka nyumbani pale nimevaa shati, lakini nikija kazini ninavaa singlet. Mke wangu naomba unisamee, mimi nimerudi majeshi nyumbani hapa.
Nimekuelewa, nimekusamehe kabla hujafanya. Lakini mume wangu ulichokifanya sio kizuri. Yaani hiyo ni adhabu kubwa ulionipa mimi. Kwa sababu hata kama ndio nilikuwa sisikii, lakini sio kwamba ni ufikia tu ya kuwa mwanamke mwingine. Ina maana kuna kitu labda mimi kwangu ulikuwa uliziki, eh?
Mke wangu.
Hata kama makosa madogo madogo yapo,
Sasa mke wangu, wewe neno la kwanza umesemaje?
kwamba nimekusamehe.
Sasa hayo mengine unayokazungumuza hayo si ndio atavuruga msamaha wenyewe huyo sasa. Wewe kama umenisamee mimi mume wako, basi mke wangu mpaka nataka nikuite mume wangu eti. Yaani kuchanganyikiwa huku. Nataka kuvuruga msamaha huo mke wangu. Ah, nisiamini mke wangu. Ulipika ubwabwa leo?
Bibi, nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati bibi yangu. Nashukuru sana. Mume wangu karudi, ndoa yangu imerudi, na yule mwanamke wameachana kabisa. Yaani kampa talaka kabisa, hataki hata kuonana. Asante bibi yangu. Japokuwa nakumisi bibi yangu. Natamani unisaidie kipindi nakuona, lakini sina jinsi bibi. Ila asante kwa kuwa pamoja na mimi.
Usijali mjukuu wangu Tausi. Shukrani zako mimi nitazipeleka kwa mizimu. Maana sio juhudi zangu, sio jitihada zangu. Ila kikubwa tu naomba ukatulie vizuri na mumeo. Kampe anachostahili.
Nashukuru sana bibi yangu.
Nenda.
Sawa.
Nenda Tausi.
Na nakuahidi siwezi kufanya utoto tena. Siwezi kufanya baya lolote. Asante bibi yangu.